Ni siku ya pili tangu tumeuanza mwezi wa 10, na mtazamaji, mimi ni Karibu Mashaka, karibu tuweze kuangazia habari za magazeti, ambapo tunaanza na gazeti la Habari Leo, ambapo ukurasa wa mbele kabisa kuna habari kuu katika gazeti hili ni moto wateketeza maduka 500 da, lakini ghorofa tatu zaanguka ikiwemo benki, njia ya kikwazo kuuzima. Habari hii unaweza kuipata ukurasa wa pili katika gazeti hili. Lakini kunako gazeti hili hili nasema umi wanaume pimeni saratani ya matiti. Lakini tukisalia hapa hapa katika gazeti hili nasema Majaliwa ahimiza vijana weledi na uadilifu. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa 3. Lakini tukihama kidogo hapa kichwa kingine kinasema katika gazeti hili Balozi Amina asifu falsafa ya Samia. Unaweza kuipata habari hii ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari la Leo. Tukiwa tunamalizia ukurasa wa gazeti hili, tunamalizia na Jokate Boss UWT mteule UVCCM hataki makundi, na habari hii utaweza kuipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Unaweza ukachukua nakala yako na kuweza kujisomea kiundani zaidi. Tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, tunaitazama gazeti la Majira, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Majira ni moto waunguza tena majengo ya Kariakoo. Ni habari nyingine ambayo imeweza kushika kasi ambapo tumeweza kuiona katika gazeti lililopita. Lakini katika gazeti hili la Majira kichwa kingine kinasema CCM ya mteua Jokate katibu mkuu UWT, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini wafanyabiashara waonywa vikali, ukurasa wa 4 utaweza kuipata habari hii na kuisoma kiundani zaidi na wakaweza kuelewa. Papa ateua makardinali wapya 21. Habari hii ipo katika ukurasa wa 21 kunako gazeti hili la Majira. Serikali yatoa maelekezo kwa TANESCO, ukurasa wa 3. Ni maelekezo gani? Utaweza kuyapata ukisoma katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 3, na utaweza kuelewa kiundani zaidi. ACT Wazalendo yatoa ushauri moto Kariakoo. Gazeti la Majira limeweza kuandika hivyo. Na gazeti hii kiundani zaidi utaweza kuipata ukurasa wa 4. Habari picha hapa inaonesha ni kikao cha uchaguzi wa CCM hapa inaweza kuonesha. Kwa kumalizia habari nyingine katika ukurasa wa Majira sema mapendekezo 25 ya wafanyabiashara yafanyiwa kazi, ambapo imeweza kueleza. Ni habari yetu ya mwisho katika ukurasa huu wa mbele ya gazeti la Majira, ambapo tunaweza kuipata katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili. Tukisonga mbele zaidi hapa tukiangalia gazeti lingine ambalo ni gazeti la Mwanahabari. Habari kuu katika gazeti hili inasema kwamba ni fedha za halmashauri za moto. Waziri Mchengerwa awasimamisha vigogo watatu Sumbawanga kupisha uchunguzi. Ni baada ya kushindwa kukamilisha miradi ya ujenzi hospitali ya wilaya na vituo vya afya licha ya kupokea zaidi ya shilingi bilioni 7. Atoa maelekezo 8. Katibu mkuu TAMISEMI udhibiti wa matumizi mabaya ya fedha. Na habari picha yupo Waziri Mchengerwa akiwa anazungumza hapa. Lakini tukisalia katika gazeti hili, habari nyingine ni Bashungwa Dr. Nchemba wakagua mradi wa barabara ya Katumba Mbambo Tukuyu ni wapi? Utaweza kusoma gazeti hili la habari la Mwanahabari na utaweza kufahamu zaidi kuhusiana na habari hizi katika gazeti hili. Habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari nasema Jokate ateuliwa katibu mkuu UWT. RC Chalamila hakuna aliyepoteza maisha ajali ya moto Kariakoo. Ni habari ambazo tumeweza kuzisoma katika gazeti hili la Mwanahabari. Mpaka kufikia sasa hivi tunaweza kuhama gazeti lingine la Mwananchi. Kunako gazeti la Mwananchi kuna nini? Habari kuu inasema majanga tena, moto uliowaka kwa saa 6 wateketeza nyumba, mali za mamilioni kwenye maduka na makazi ya eneo la mnada wa vipuli huko Kariakoo, Dar es Salaam. Lakini habari nyingine inasema unyanyasaji, rushwa tatizo kwenye soka la wanawake. Na habari hii kiundani zaidi unaweza ukaipata ukurasa wa 13 wa gazeti hili, utaweza kujua kiundani zaidi. Tukisalia hapa hapa Katika gazeti la Mwananchi nasema visa mikasa safari za usiku kwa madereva. Habari hii utaweza kuipata ukurasa wa 20 wa gazeti hili na unaweza kujisomea vizuri kabisa kuweza kupata habari kamili. Lakini katika habari picha inaonyesha namna zimamoto akizima maduka yaliyoteketea huko jijini Dar es Salaam. Hivi ndivyo tunavyotamatisha katika ukurasa huu wa gazeti la Mwananchi. Tukilitazama gazeti lingine la Nipashe, lenyewe linasema, gazeti la Nipashe bwana, lenyewe habari kuu inasema moto waacha kilio Kariakoo, maduka 995 yateketea, hoja ya CAG ya mwaka 2018 haijafanyiwa kazi. Sema inaendelea ukurasa wa pili, unaweza ukaisoma vizuri kwa umakini na ukaelewa zaidi. Habari picha, zima moto wanaendelea kuzima maduka yaliyokuwa yakiteketea moto huko jijini Dar es Salaam. Lakini Chadema yaona dosari mitaala mipya ya elimu. Ukitaka kujua taarifa kwa undani zaidi, soma ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Utaweza kujua zaidi ni nini kinazungumziwa. Jokate anena kuteuliwa katibu mkuu UWT ni ukurasa wa pili wa gazeti hili, utaweza kujisomea zaidi. Na habari nyingine katika ukurasa huu wa Nipashe nasema Simba hii imeenda. Simba gani? Chukua gazeti hili la Nipashe ukurasa wa 24 utaweza kupata habari kamili na kuweza kuelewa ni nini kinachozungumziwa. Kumalizia, TRA yaonywa utaratibu kudai kodi kwa nguvu. Habari hii utaweza kuipata kunako ukurasa wa 4 wa gazeti hili, ambapo habari hii ndio imeweza kutufungia gazeti hili la Nipashe, ambapo tutaweza kuhama na kuweza kuliangazia gazeti la Tanzania Leo. Gazeti bana la Tanzania Leo, habari kubwa ni ipi? Hii hapa: ziara ya Samia ya ikosha CCM, wapongeza mafanikio irani ya chama, wavunja ukimya kasi ya Dr. Mwinyi. Ni gazeti hili na katika habari picha yupo Rais Samia Suluhu Hassan, rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anazungumza hapa. Watu 66 wabainika matatizo ya moyo. Kurasa habari hii unapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Unaweza ukachukua kabisa na kuweza kujisomea na kupata habari kiundani zaidi. Jokate, katibu mkuu UWT. Lakini kwa kumalizia katika gazeti hili, mmoja afariki ajali ya treni da kujeruhi 10 na utaweza kupata stori kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Leo, limeweza kuandika hivyo. Tuliangazie gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga kuna nini? Ni haya hapa yaliyojiri katika gazeti hili. Habari kuu, Rais Samia ampa heshima Dr. Salim. Akipa chuo cha diplomasia jina lake kwa sababu alikuwa mwanadiplomasia mashuhuri. Lengo ni kuonesha mchango aliotoa akiwa mwanadiplomasia wa muda mrefu aliyefanya kazi kwa nidhamu bila kukata tamaa. Habari kubwa kwa habari kiundani zaidi utaweza kuipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Wamachinga, na habari picha inamuonesha Dr. Samia Suluhu Hassan. TAMISEMI kwa waka moto, viongozi wa halmashauri sasa matumbo joto. Ukurasa wa 3 utaweza kuipata habari hii na kuweza kujua kilichoandikwa kiundani zaidi. Lakini katika habari hii, katika gazeti hili la Wamachinga, stori nyingine inazungumza kwamba Waziri Bashungwa, Dr. Nchemba wakagua barabara wilayani Rungwe, na habari hii utaweza kuipata kiundani zaidi katika gazeti hili la Wamachinga kunako ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo tunavyotamatisha katika ukurasa huu wa mbele ya gazeti la Wamachinga. Tuhame za kuangazia kurasa za nyuma katika habari za magazeti yaliyoandikwa hususan ya kimichezo, na hapa tukianza na gazeti moja wapo la michezo ambapo ni Habari Leo, kurasa ya nyuma ya gazeti. Habari kubwa ni Simba waifuata Yanga makundi Afrika. Habari picha inamuonesha mshambuliaji wa klabu ya Simba Jean Baleke akiwa anawania mpira katikati ya wachezaji wa Power Dynamo hapo jana baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamo. Lakini tukihama hapa Asema Singida nje kombe la shirikisho, ni baada ya Singida Big Star au Singida Fountain Gate kuweza kuondoshwa katika michuano ya kombe la shirikisho hapo jana dhidi ya Future FC. Lakini tukitamatisha katika gazeti hili la Habari Leo kurasa wa nyuma, katika kurasa huu wa michezo nasema Gamondi umoja, Gamondi umoja siri yetu kufuzu. Kocha wa Yanga ameweza kuzungumza baada ya kufuzu kunako ligi ya kunako katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukiachana na gazeti hili la Habari Leo nako kurasa za nyuma za michezo, lakini gazeti la Majira lenyewe limeweza kuandika Simba Yanga zaandika historia, ni zaidi ya miaka 70 kwa timu hizo kuingia makundi kwa pamoja. Ni gazeti hili la Majira limeweza kuandika hivyo. Mashabiki Yanga na Simba kuhamia Taifa Stars. Kuhamia kivipi? Chukua gazeti lako hili la Majira kunako kurasa nyuma za michezo, utaweza kusoma stori kubwa na kuielewa kiundani zaidi. Lakini tukiachilia gazeti hili la Majira kunako kurasa za nyuma za michezo, tukiangazia gazeti la Mwanahabari lenyewe katika kurasa za michezo limeweza kuandika Simba yaifuata Yanga hatua ya makundi, na hapa habari picha inamuonesha John Raphael Bocco nahodha wa Simba akiwania mpira hapa, lakini pia kuna kocha Gamondi ambapo, lakini pia stori nyingine imeweza kusema kocha Gamondi aizungumzia goli la Clement Mzize, Arteta awaka Arsenal kuongeza umakini. Ni gazeti hili la Mwanahabari ambalo limeweza kuandika hii leo. Tukiachana na gazeti la Mwanahabari katika habari ya michezo, tukiangazia gazeti lingine la Mwanasport ambalo lenyewe limeweza kuandika kunako habari za michezo, inasema Aziz Ki yao wamtesa kocha. Wamtesa vipi? Ni gazeti la Mwanasport linaandika hapa kiundani zaidi. Unaweza kuchukua nakala yako ya Mwanasport hapa naweza kusoma zaidi. Lakini story nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti nasema ewa Simba ifuata Yanga makundi yaweka rekodi Afrika, sema hivyo. Lakini story nyingine nasema da Saka azua hofu Arsenal. Azua vipi hofu bana Arsenal huko? Nini kinamhusu Saka, mchezaji huyu wa klabu ya Arsenal ya pale nchini Uingereza inayoshiriki ligi kuu. Tukihama gazeti hili la Mwanaspoti katika habari za kimichezo, tukiwa tunamalizia malizia tunaelekea tamati, ni gazeti hili la michezo Nipashe Michezo lenyewe limeweza kuandika Simba hii imeenda yatinga makundi ilipozoea ligi ya mabingwa, lakini Bocco adhalilisha ukongwe wake, Dynamo ikifurushwa. Ni habari hii ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma wa magazeti. Lakini pia Nipashe pia imeweza kuandika Ten Hag afunguka kuzomewa. Afunguka vipi? Soma katika ukurasa wa 21 utaweza kuelewa zaidi habari hii ikimzungumzia kocha wa Manchester United Erik ten Hag. Utaweza kuelewa zaidi. Mzize awataja Mayele Gamondi, awataja Mayele Gamondi bao Al Merrikh. Ni habari hii ambayo imeweza kuandikwa na gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma wa michezo. Tukiwa tunatamatisha habari za magazeti katika gazeti hili la Uelekeo Sport lenyewe limeweza kuandika kwamba ila kwa tabu sana mambo haya, ila kwa tabu sana kivipi? Na unaweza ukachukua nakala yako ya Uelekeo Sport na kuweza kusoma kiundani zaidi na kufahamu zaidi ila kwa tabu sana imekuwaje hii. Lakini katika stori nyingine imeweza kuandika Man City United hoi, ndivyo livyoweza kuandika gazeti hili la Uelekeo Sport. Lakini Yanga ni next level, wameweza kuandika hivyo gazeti hili la Uelekeo Sport. Lakini Singida wapoteana, wapoteana vipi? Unaweza ukalisoma hapa ukaweza kuelewa. Lakini katika stori ya mwisho ambayo inatutamatishia habari za michezo na burudani hapa, Freshi Jumbe Bushoke wanogesha birthday. Birthday ya nani? Soma gazeti ya Uelekeo Sport utaweza kuelewa kiundani zaidi. Hivi ndivyo tunavyotamatisha habari za leo za tarehe 2 mwezi wa 10, na ambapo habari kubwa katika magazeti zilizoweza kuandikwa na magazeti ni kutokea kwa Ni moto ulioweza kuunguza maduka huko jijini Dar es Salaam. Lakini habari kubwa nyingine inamhusisha Jokate ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa katibu UWT. Lakini katika habari za michezo, stori kubwa ambayo imeandikwa karibia na kila gazeti ni kufuzu kwa vilabu vya Simba na Yanga katika hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, ikifuatia na kutupwa nje kwa klabu ya Singida Fountain Gate hapo jana katika kombe la shirikisho. Mimi ni Karebo Mashaka, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete ambaye aliweza kuhakikisha picha hii inaonekana kwa umakini zaidi na kwa wang'avu wa hali ya juu. Hii ni Mawengi TV, nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mawengi TV. Sisi tuseme hatuna la ziada.